Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zima la ajira lile ambalo Dr. Hussein Ali Mwinyi aliweza kulizungumzia kwamba kuhusiana na vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kwamba watapewa kipaumbele kwenye upande wa ajira ambazo zitatangazwa. Tulimalizia hili lilileta shida na sitofahamu kwa baadhi ya vijana, kukaonekana kama kuna ubaguzi ambao umezungumzwa hapo.
Mimi labda niwafahamishe tu wananchi kwamba Dr. Mwinyi alizungumza lile, alikuwa kwenye ziara ya kichama. Wasipotoshe wala wasijitie hamnazo kwamba rais wa Zanzibar pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana ukaona pale kavaa shati la kijani, sawa.
Sawa sawa.
Na ikumbukwe Mheshimiwa makamu mwenyekiti alikuwa anatembelea miradi ya chama.
Ndio.
Azma yake kwamba sasa hivi tunaenda kwenye uwekezaji mkubwa sana ndani ya chama. Tuna maeneo tunaita commercial area, ambayo yale maeneo sasa yakishakamilika, sofahamu vijana hawa wa CCM wapewe kipaumbele.
Ndio.
Sasa mimi nitamwajiri mtu wa ACT akafanya kazi ofisi kuu ya chama Kisiwandui?
Na kuwa ngumu kidogo.
Ilikuwa ni ngumu. Sisi tuna ngazi, tuna watu wa kuajiriwa ngazi ya wilaya, mikoa, taifa, kote huko. Na sasa hivi tuna property zetu za chama tayari tunawekeza pale mkoa, panakuja pale hoteli zaidi ya 5 star na luxury mingine na maeneo mengine. Sasa wale wahudumu zaidi ya 200 pale mtachukua ACT. Na ndio maana tukasema tunapowekeza sasa, na ndio maana ziara ya makamu mwenyekiti kwanza kutambua zile resources za Chama cha Mapinduzi na maeneo yaliyokuwepo. Sio juzi tu tulikuwa na wenzetu wa Vietnam, wamekuja wako tayari kuwekeza kwa ushirikiano. Tuna wenzetu wa China CPC. Mimi nimeenda China kwenye mafunzo maalum, nimekaa kule China. Mimi nimetumia property za China tangu hoteli ya 5 star Beijing nimekaa, nimeenda Dalian, chuo cha uongozi tumekwenda kwa tunasoma, yote ni property kuanzia mahoteli, wenzetu wanapaka ndege. Sasa wana zile metro, wanapanda wananchi, wanakodi, wanachukua asilimia fulani, wana kila kitu. Wao CCM chama kikubwa kama CPC. Sasa tunataka tujiimarishe, na sasa hivi Chama cha Mapinduzi kinataka kuingia kwenye ushindani wa uwekezaji.
Ndio.
So sasa katika maeneo hayo ndio watazingatiwa vijana wa CCM.
Okay.
Lakini wao wanapiga kelele mfumo wa ajira nchi hii. Sisi siku zote wanatangaza huko.
Ndio.
Ukifungua redio Zanzibar na redio Zanzibar wanatangaza ajira huko kwenye mfumo rasmi. Sasa imekuwa nongwa. Lakini hata kama vyovyote, kwani vijana wa CCM hawana right? Si vijana nchi hii. Kwa kuwa kosa lake kwa CCM tu ndio asipate matunda nchi hii? Hapana. Ajira zote zinatangazwa kwa sifa na vigezo, na nyinyi mnasikiliza huko. Tume ya utumishi kila siku wanatangaza ZRB sijui ZRA, uhamiaji, jinsi wametoa uhamiaji. Sasa watu wakaomba huko mfumo, lakini hata kwenye chama chetu basi tuweke open. Hii lazima tuombe kwenye chama chetu, tutafuta watu wa chama chetu kukaa kwenye taasisi zetu.
Sawa sawa.
Na sasa hivi tunakuja kwenye taasisi, tuna viwanja, tunajenga apartment pale, tuna viwanja vingi Tunguu pale. Sasa maeneo yale tukuajiri nyie. Sasa hilo unielewa wao tu. Kwa hiyo rais kazungumza open wala kukosea.
Okay.
Alikusudia ni vijana wa CCM kwenye miradi ya Chama cha Mapinduzi. Utaratibu wa ajira unajulikana serikalini huko, na watu wanaomba, wanatangazwa, wanakwenda kwenye interview na kila kitu bwana.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, katibu, unawaambia nini wanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini na wananchi kwa ujumla katika haya ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi CCM?
Mimi niwaambie wana Chama cha Mapinduzi kwamba kwanza tuwe wamoja, tusikubali kugawanywa, lakini tumuunge mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na tuunge mkono Dr. Mwinyi, anafanya mambo makubwa, tuatie moyo. Na wananchi niwaambie tu kwamba kipindi hicho wawe wastahimilivu, nchi inajengwa. Nchi inajengwa, stahimili tu. Tutakuwa na mafoleni barabarani, tutakuwa na purukushani mbalimbali, lakini nchi inajengwa na matunda yake watakuja kuyaona tena si muda mrefu kabisa. Mimi tu nikudokeze, kesho kutwa tunaanza ujenzi Pemba, tunajenga airport, international airport Pemba.
Okay.
Ndege sasa hivi kutoka Europe tutatua moja kwa moja lenye uwezo wa kuchukua passenger 250 mpaka 300.
Pemba. Okay.
Tunajenga barabara kutoka Chake kwenda Wete kilomita 22.5. Tunajenga Chake mkoani takriban kilomita 43.5. Tunajenga bandari ya mkoani, bandari ya Wete, tunajenga barabara zote. Nani kama Dr. Mwinyi? Kwa nini usichague sisi?
Okay.
Tena kwa muda mfupi kabisa. Sisi hatuna miradi ya miaka 10 hapa. Umezidi sana mwaka mmoja na nusu. Masoko haya hapa. Na kuahidi kesho kutwa kwenye sherehe za mapinduzi hapa tunafungua uwanja mpya wa kisasa wa Amani, Na masoko makubwa haya watu wajenge na barabara zitakuwa zishakamilika hizi nyingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Okay, asante sana. Tukushukuru sana msikilizaji kwa kuwa na sisi tangia pale ambapo tumeanza mpaka sasa hivi ambapo tunatamatisha, na tulikuwa tupo na katibu wa itikadi na uenezi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Hamisi Mbeto Hamisi ndio ambaye tulikuwa naye hapa. Mimi naitwa Ivan Mapunda, panapo majaliwa ya uhai na uzima, tukutane Jumatatu hapa hapa kwenye Mwangaza wa Habari. DW ndio ambayo inafuata kwa sasa hivi. Asante na nikutakie weekend njema na jioni njema pia.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.